Very much welcome and God bless you so much. God bless you.
Mikono juu mbele za Bwana. Thank you, Lord Jesus. Mikono juu, endelea na huo wimbo, endelea, endelea kucheza. Usinipite Mwokozi, unisikie mwaka huu unapozuru wengine, usinipite. Mwambie tena, usinipite, usinipite Mwokozi. Imba toka ndani ya moyo wako. Kie unapozuru wengine, naomba muite Yesu, Yesu naomba unisikie mwaka huu unapozuru wengine, naomba usinipite. Yesu, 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 mwana wa Mungu, Yesu, naomba unisikie maombi yangu unapozuru wengine, na mimi usinipe. Muite tena Yesu, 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 unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite. Amen. Tumuinulie Bwana mikono. Asante Bwana wa majeshi. Wengine hatukuruka mwaka na wao, wengine hatukuomba maombi na wao ya kuruka mwaka, Bwana wa majeshi, lakini umewaleta wako hapa siku ya leo. Ninalitukuza jina lako na ninashukuru kwa sababu yao. Baba, ni asante kwa wale wote wameshiriki nasi siku ya leo, Bwana wa mabwana, na wengine hawajawahi shiriki nasi, mfalme wa amani. Naomba ukawagawie baraka pamoja na watu wako, Bwana wa mbinguni. Ninawaconnect na maombi tuliyoomba ya mwaka mpya 31st, Bwana wa majeshi. Ninatangaza ya kwamba Bwana wa mbinguni wahesabiwe pamoja na wale waliingia mkesha mahali hapa Bwana, na neno ulilolinena mahali hapa Bwana likafanye kazi juu ya maisha yao. Wewe uliyesema ya kwamba utatupatia a strong man atakayesimama mbele yetu afukuze maadui, ninaomba ya kwamba kila mtu na akapewe strong man katika tatizo na shida zake, akapate strong man. Bwana wa mabwana, ninatangaza siku ya leo, vile ulisema utapita na maadui wetu, pita na maadui wa huyu mtu aliye hapa, pita na maadui wa huyu mzee, pita na matatizo ya huyu kijana, pita na hayo magonjwa Bwana, pita na hayo matatizo, pita na hayo madeni, pita na huo maskini na ufukara na ukosefu, in the mighty name of Jesus Christ. Father Lord, I thank you. Mikono juu mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako leo, nisamehe dhambi zangu na dhambi za familia yangu. Mwaka wa 2024 usiyakumbuke maovu walioyatenda watu wa nyumba yangu, usiyakumbuke maovu niliyoyatenda mimi. Naomba unisamehe, unioshe na unitakaze, ili mwaka huu nisije nikapitwa na baraka zako. Sema in the name of Jesus, mimi nimekataa mipango ya shetani, mbinu za mapepo na maroho ya maadui, watu wanaonichukia, wanaonitakia mabaya. Mchana wa leo, mipango yao na mbinu zao juu ya maisha yangu na familia yangu na itokomee leo. Sema na itokomee leo.
Na ishindwe leo, na itokomee leo. Sema na ishindwe mwaka wa 2024. Mipango ya maadui wanaonitakia mabaya ishindwe na itokomee mchana na usiku, mipango yao ishindwe. Sema kwa jina la Yesu, huu ni mwaka wangu wa kuenjoy baraka za Bwana, nguvu za Bwana, ushindi wa Bwana. Sema nimekataa kuonewa na wanadamu, nimekataa maisha yangu kuchezewa. Sema nimekataa magonjwa ndani ya familia, juu ya maisha yangu. In the name of Jesus. Sema Bwana Yesu, lililonishinda mwaka huo wa 2023, mwaka huu halitanishinda, maana strong man atanisaidia, na wewe ndiye strong man maishani mwangu. Sema Bwana Yesu, kwa ajili yako mimi nitatokea, kwa ajili yako mimi nitabarikiwa. Sema kwa ajili yako sitalia tena, kwa ajili yako hii vita itaisha, kwa ajili yako haya machozi yataondoka, kwa ajili yako mimi nitatajirika, kwa ajili yako nitapata amani, kwa ajili yako nitapata pesa, kwa ajili yako sitasumbuka tena, kwa ajili yako usiku wangu utakuwa wa baraka, kwa ajili yako mchana wangu utakuwa wa mafanikio, kwa ajili yako. Sema kwa ajili yako maisha yangu yanabadilika. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shika mkono wa mwenzako muombee dakika moja kwa ajili ya Yesu Kristo maisha yake yabadilike. Kwa ajili ya Yesu Kristo aone mkono wa Bwana mwaka huu. Kwa ajili ya Yesu Kristo maisha yake yamuone Mungu. Kwa ajili ya Yesu Kristo awe na testimony ya ajabu. Muombee, muombee huyo aliyekaa karibu na wewe. Ndiyo maana Mungu akamleta hapo, maana anajua anointing ulionayo itamsaidia. Mungu anajua mafuta ambayo ameweka juu yako yatafanya kazi juu yake. Mungu alijua akimleta hapo ya kwamba utakapomuombea mwanzo wa Januari, ikiwa ni tarehe 7, Mungu atatenda muujiza juu ya maisha yake. Mungu alijua, ndiyo maana akamleta kwenye hekalu lake ndio uweze kusimama na yeye. Muombea muone Mungu mwaka huu kwa ajili ya Yesu aondoke kwenye madeni, kwa ajili ya Yesu aondoke kwenye dhihaka, kwa ajili ya Yesu aondolewe machozi na huzuni. Muombe, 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 muombe. Yes, inua sauti yangu kidogo. Muombe, muombe, muombe. Yes, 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 yes. Muombe, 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 muombe. Kama umejazwa unanena na lugha, unaweza nena na lugha kiasi. Ingia kwenye maombi ya lugha ukimuombea. Shalilo bekete la vayanda asdae shiveki epiotenazia likaya riveki peregaina antana shaila dia dia diabi avrikepe zesmegia rabia la shika yandiriba lepekio rivakantia yaribisivililaba lepeki ribizikiriba la poko riebekereba anzuzie vekiara jajaina bilaraya. Jesus my God. Nena na lugha kiasi mbele za Bwana ukiwa umeshika mkono, nena na lugha, nena na lugha. Kama unanenaga na lugha, nena. Pakayarifadire leikosokinayanda arbaina fesei ashiezehila a yuria rebezia andimozokotae lebeketeri bebiana. Muobe, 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 muobe.
Muombe jambo jipya litendeke maishani mwake na ndani ya familia. Jambo jipya litendeke kwao, jambo jipya litendeke kwake, jambo jipya litendeke kwenye kazi yake njema, jambo jipya na nzuri. Woere maũndũ merũ, ĩra Ngai eke maũndũ merũ rĩu thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Father, do a new things in her life, oh God. Father, do a new things in the year, oh God. Father, do a new things ndani ya maisha yao. Tenda mambo mapya Daddy, tenda mambo mapya Jehova, katika jina la Yesu. Yes Lord, a new things, mambo mapya yatendeke juu ya maisha yake. Ambia Bwana mtendee mambo mapya. Ambia Bwana muinue level mpya. Ambia Bwana aongezewe mshahara, asipate zile pesa alikuwa anapata. Waambie Bwana afanye jambo jipya in the mighty name of Jesus. Ambie Bwana muondolee stress ya money, stress ya pesa. Ambie Bwana aondoe, ambie Bwana aondoe. Play, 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 play. Play, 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 play. Yes, Jesus, my Father. Rimi sakatina shererere. Lepaka chusisasia. Yeraha shandi bebayaki. Revaki magina yanzia. Jaijaji jijena. La peke stivinishia. Jalai la liaboke. Erbini sinzia tahila ganda. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Jesus, we praise you. Mikono juu mbele za Bwana tukiwa tumeshikana, mikono juu tukiwa tumeshikana. Thank you, Lord. Na kama kuna watu wameketi wanaweza wakasimama. Kama si mgonjwa anaweza akasimama, na kama ni mgonjwa asimame, Mungu amponye akiwa amesimama, sababu ya kulipa gharama. Sema in the name of Jesus. Sauti kuliko mwenzako. Sema in the name of Jesus. Kuanzia dakika hii, chochote ambacho kimeitanishwa na huyu kinachoweza kuchangamsha moyo, naomba Jehova kikaachiliwe. Bwana wa rehema, achilia kitu kitakachochangamua moyo wa huyu, kitakachoinamua moyo wa huyu, kitakapochangamsha moyo wa huyu. Sema in the name of Jesus, mwaka wa 2024 ninakataa stress juu ya maisha yako, ninakataa hofu juu ya maisha yako, ninakataa huzuni juu ya maisha yako, nakataa kilio juu ya maisha yako, nakataa magonjwa juu ya maisha yako. The year 2024, no more struggling. The year 2024, no more tears. In the name of Jesus. Sema in the name of Jesus. Huyu nimeshika mkono, anachomoka mwaka huu, anachomoka ndani ya matatizo, ndani ya huzuni, ndani ya kilio, ndani ya masumbuko. Sema this is the year anachomoka in the name of Jesus. Sema nimekataa aishi maisha ya kulialia tena in the name of Jesus. Sema fire, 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 fire. Sema in the name of Jesus, naachilia fire ikachome, ikateketeze mipango ya shetani Na mbinu za maadui. Sema fire, fire, fire. Sema in the name of Jesus. Maroho ya devil worshiper na Freemason, uchawi, uganga uliotumiwa juu ya maisha ya huyu, naachilia fire, fire, fire. Sema be free, be free in the name of Jesus. Mwambie be free, be free, be free, be free in the name of Jesus. Achilia mkono wake, inua mikono yako mbele za Bwana. Sema Bwana Yesu, nishawaiomba, lakini siku ya leo naomba dua na maombi yangu yakubalike mbele zako. Nipe njia na mimi, njia ya kutokea. Nipe njia na mimi, njia ya kwenda bari. Nipe njia na mimi, njia ya kwenda nje ya Kenya. Nipe njia na mimi ya kupokea baraka zako. Sema in the name of Jesus, pingamizi zote maishani mwangu nazikataa leo. Sema kila pingamizi, kila roho iliyozuilia miaka iliyopita, the year 2024, hii roho ninaikalia ngumu na ninaitangazia haina uwezo. Januari ninaikataa mpaka Disemba. Sema this is my year, this is my year. Sema tena, sema tena, sema tena, sema tena. Inua hiyo mikono yako, funga macho yako mbele za Bwana. My God, my Redeemer. Wewe upeanaye mashamba na magari na maplota, patia watu hawa vitu hizo Baba. Wewe upeanaye pesa na manyumba, patia watu hawa vitu hizo Baba. Wewe upeanaye kazi nzuri na mabiashara mazuri, patia watu hawa Jehova. Wewe upaguzaye watu machozi, paguza watu hawa Jehova. Wewe uondoe ufukara na umaskini, ondoa kwa watu hawa Jehova. Wewe uinuae watu wako, inua watu hawa Jehova. Wewe ubadilishiae mtu maisha, badilishia watu hawa maisha. Sema yes, yes, yes. This is your year. If you believe it, shout Jesus. Huu ni mwaka wako. Umepingwa many years, lakini this year atakayejaribu kusimama mbele yako, Mungu atapita na yeye. Atakayejaribu kukuzuilia, Baba atapita na yeye. Nasema this is your year. This is your year. Wachawi waliofanya kazi kinyume na familia yako ili msifanikiwe, wewe na ndugu zako na dada zako, wewe na familia yako, leo ninawatangazia hii ndiyo deadline. Ikiwa tarehe 7 na ni mwezi wa kwanza, ninawapatia deadline. Waachane na familia yako, waachane na maisha yako, waachane na mambo yenu, waachane na your brothers, waachane na your sisters, in the name of Jesus. Kila neno lililonenwa kinyume na familia yako leo ndio lina expire, lina expire leo. Neno lililonenwa juu yako kinyume na maisha yako, ninatangaza today It is the day expiring date ya mipango ya shetani na mbinu za maadui ime expire. Maneno yao yame expire. Kalenda ya shetani ime expire in your life. Shout Jesus. Najua Bwana atatengeneza njia.
Atatengeneza njia kwa ajili yangu.
Sema najua Bwana mwaka huu
Atatengeneza njia, atatengeneza kwa ajili yangu.
kutoka ndani ya moyo wako. Najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua,
Najua Bwana atatengeneza njia,
atatengeneza
njia kwa ajili yangu.
Mimi najua,
Najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu.
sema toka ndani yako, Najua,
Najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu.
Mwaka huu
Najua Bwana
atatengeneza njia,
atatengeneza njia kwa ajili yangu.
Mwezi huu
Najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu.
In the name of Jesus. Mtu ainue mikono yake aseme, maisha ya kufinyika nimekataa. Namtumikia Mungu aliye na nguvu. Nilimwamini Mungu aliye na uwezo. Niliamini damu iliyo na nguvu. Niliamini jina lililo na uwezo wa kunichomoa ndani ya haya matatizo. Shout that name Jesus. Liite kama Bartimayo. Muite tena. Muite ingine. Muite ingine na sauti. Haya, sikia. Bartimayo hakumuita mara moja, alimuita mara kadhaa. Watu wakaanza kumwambia, wewe unasema nini? Kuna watu wanashindwa tunafanya nini hapa, but they will know, maana wataona matokeo ya hili jina vile litafanya. Kuna watu wanaona ukiomba wanakushangaa, lakini natangaza hii ni mwaka wa matokeo, ni mwaka wa kuona matokeo, ni mwaka wa kuona matokeo. Sema, maadui wangu wataona matokeo ya maombi ninayoyaomba. Sema, watu wetu wataona matokeo wa wokovu niliokoka. Sema, wataona matokeo ya matoleo yangu. Sema, ni mwaka wa matokeo ya maombi yangu. Okay. Wakati ambao Bartimayo alikuwa anamuita Yesu, watu walijaribu kumnyamazisha, wengine walimdharau, wengine labda hata walimrusharusha kwa maana hakuwa na macho. Haijalishi umerusharushwa na nini, haijalishi ni nani ambaye amekupinga, but wakati ambao Yesu aliitika, oh my God, ninaomba siku ya leo tu Yesu akuitike. Naomba mwaka huu Yesu akuitike. Naomba mwaka huu Yesu akuangalie. Naomba mwaka huu Yesu akutendee, maana anaweza.
Yesu alipoitika kasema kuna mtu ameitika, ameitana. Aliambiwa ni Bartimayo kipofu ambaye ako hapa, tunajaribu kumwambia nyamaze, hasikii, ndiye anakupigia kelele, mwana wa Mungu uliye hai. Yesu akasema nataka nimuone. Bartimayo aliruka akaenda kwa Yesu. Wakati alifika kwa Yesu akaulizwa, umeniita unataka nini? Akasema, mimi Yesu nimeteseka miaka mingi, nataka tu nipatie macho nione, niweze kuondoka hapa nikajitafutie mali yangu, niweze kuondoka kwa mahali hapa ninategemea wanadamu. Ninatangaza mchana wa leo, Yesu atakuitika na atakutoa kwa hiyo level, atakutoa kwenye hicho kiwango, atakutoa kwenye hiyo area, in the mighty name of Jesus. Father Lord, I thank you. Wakati Yesu aliitika Bartimayo, maisha ya Bartimayo haikubaki pale. Waliokuwa nampiga Bartimayo walikuwa nataka tu akae hapo, wanaokupiga wanataka ukae pale, lakini kuitana kwako kutafanya Yesu afanye jambo jipya. Bible inasema Bartimayo hakualikwa kwenye mkutano wa Yesu, lakini wakati macho yake yaliona, alilukaluka na akamfuata Yesu. Kama Yesu angeitika angeachwa pale. Mimi nataka nitangaze hivi, mwaka huu usiachwe pale. Mwaka huu Yesu akuitike, usiachwe pale. Wewe mwanadada usiachwe pale, ndugu yangu usiachwe pale, wewe mzee usiachwe pale, kijana usiachwe pale, mama usiachwe pale. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kule wanaendaga na wewe utaenda. This year utaenda, huu mwaka utaenda. Bartimayo aliachwa miaka mingi, lakini wakati aliitikwa, hata ye alienda na wao. Utaenda na wao. Kwa hiyo jani ya kwenda China, utaenda na wao, utaenda ng'ambo na wao, utaenda biashara na wao, utaenda Gikomba na wao. Nasema utaenda na wao, utaenda Isiri na wao, utaenda supermarket na wao, utaenda Mombasa na wao. Shika hili neno siku ya leo ya kwamba utaenda na wao. Shika neno la Bwana, sema nitaenda na wao. Sema nitaenda, siachwi tena, nitaenda na wao. Hey, my God, ninaona hata wewe ukinunua briefcase, ninaona hata ukinunua sanduku la kwenda mahali, ninaona ukitafuta bagi ya kuweka manguo, utaenda na wao mwaka huu. Mwaka huu utakuwa na safari, safari ya kwenda na wao. Kuna watu ninaona wakisema sikuachi, wanasema tunaenda na wewe kwenye hii safari, tunaenda na wewe, tunaenda na wewe Masai Mara, tunaenda na wewe Europe, tunaenda na wewe South Africa. Kuna mtu ako hapa siku ya leo, miguu yake itakanyanga nje ya nchi. Mwaka huu utakanyanga nje ya nchi, na ni watu wataenda na wewe, utalipiwa kila kitu, utaenda na wao. Kuna watu mtaenda na wao supermarket, kuna watu mtaenda na wao shopping, watakufanyia shopping. Sema nitaenda na wao. The year 2024 utaingia mahoteli ambayo hujawahi ingia, utaenda na wao. Sema nitaenda na wao. Sema tena my friend. Utajipata area ambazo hujawahi jipata. Kwa sababu ya nini? Utaenda na wao. Hey. Nani huyu Mungu anaambia hivi? I shout Jesus. Imagine kuna mtu wako hapa hajui, lakini umealikwa Ikulu tayari, maana utaenda na wao. Utaenda na wao. Watakapokuwa wanaenda kuona gavana, utaenda na wao.
Watakapokuwa wanaenda huu mkutano, utaenda na wao. Kiti yako itakuwa pale, maana umeenda na wao. Sema yes! Sema yes! Ananiwazia mema, Simba wa Yuda, ananiwazia mema, Simba wa Yuda,
Niwazia mema,
Simba wa Yuda, ananiwazia mema,
Simba wa Yuda,
anakuwazia mema, Simba wa Yuda, ananiwazia mema, Simba wa Yuda,
ananiwazia mema,
Simba wa Yuda, ananiwazia mema,
Simba wa Yuda,
ananiwazia mema, Simba wa Yuda, ananiwazia mema, Simba wa Yuda,
ananiwazia mema,
Simba wa Yuda, ananiwazia
mema, Simba wa Yuda,
anakuwazia mema, dada yangu, anakuwazia mema, Simba wa Yuda,
ananiwazia mema,
Simba wa Yuda, ananiwazia mema, ananiwazia mema, Simba wa Yuda, ananiwazia mema, Simba wa Yuda,
Simba wa Yuda, ananiwazia mema,
Simba wa Yuda, ananiwazia
mema, Simba wa Yuda.
Pe makofi mazuri, anakuwazia mema. Anakuwazia mema, Simba wa Yuda, anakuwazia mema, Simba wa Yuda, ananiwazia mema, Simba wa Yuda, ananiwazia mema,
Simba wa Yuda.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Yesu, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Nitembee nawe
milele, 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 milele.
tembee nawe tembee nawe tembee nawe tembee nawe When Jesus say yes, nobody can say no.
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 Nobody, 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 no demon, nobody, no boss, nobody, nobody, nobody.
Can say no. Say no. Say no. Say no. Can say no. Say no. Can say no. Say no. Can say no. Say no.
Winner, eh, winner, winner, eh, winner. Jesus, you are winner, winner. Battle, battle, you won forever.
Winner.
I am praising on. I am praising on. I am praising on. I'm praising on to I am praising on.
I am praising on.
Sema, I am praising on.
I am praising on. I'm praising on to I am.
Hata vikwazo viwe vingi, mimi sitazami nyuma, natazama Yesu kiongozi wangu, nami nitakuwa mshindi. I am praising on.
I am praising on.
I am praising on. I am praising on. I'm praising on to
I am.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Imba mambo, imba mambo,
Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa,
Ambia mwenzako
mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, akiwa
mwaka huu wote, hata Januari enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
mambo sawa sawa.
Mwĩre maũndũ,
Maũndũ nĩ mega, maũndũ nĩ mega, Jesũ agĩthamakaga, maũndũ nĩ mega, maũndũ nĩ mega, maũndũ nĩ mega.
Sema mambo,
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa,
mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
Usiogope,
mambo sawa sawa,
usijali tena,
mambo sawa sawa, Akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
unashughulikiwa. Mwambie tena
mambo sawa sawa,
ndugu yangu,
mambo sawa sawa,
Yesu akiwa enzini,
mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Sema huu mwaka nitaweza. Sema tena, huu mwaka nitaweza. Sema tena. Sema tena.
Mwaka nitaweza.
Wakati ambao tunaimba, ninaona Mungu akikuwezesha kutimiza maono yako. In your family, ni jambo gani umetamani kulifanya? Huu mwaka utaweza.
Ndani ya nyumba yako huu mwaka utaweza. Juu ya maisha yako huu mwaka utaweza. Utavaa ile nguo ulitamani, utavaa ile kiatu ulitamani, utanunua ile gari ulitamani, utajenga ile nyumba ulitamani, utapata shamba ile ulitamani, utapata ile ploti ulitamani, utajengea wazazi vile ulitamani, utawanunulia kile ulitamani. Huu mwaka utaweza. Sema huu mwaka nitaweza. Sema tena.
Thank you. Angalia mwenzako, mwambie huu mwaka utaweza.
Huu mwaka utaweza.
Mwambie hata mimi nitaweza.
Huu mwaka hata mimi nitaweza.
Mwambie ndani ya familia huu mwaka nitaweza.
Ndani ya familia
Na umwambie hata wewe utaweza.
Mpatie high ten, mwambie pokea hiyo. Mwingine mpatie high ten, mwambie pokea hiyo. Wa mwisho mwambie pokea hiyo.
Amomori airoto citũ
Mwĩra mũtirĩ na hinya, iroto iria mwana momora, Ngai nĩaracikinya. Mere amomori airoto citũ,
Ũmwĩra mũtirĩ na hinya,
iroto iria mwana momora,
Ngai nĩaracikinyanĩria.
Rĩngĩ amomori airoto citũ,
Ũmwĩra mũtirĩ na hinya,
iroto iria mwana momora,
Ngai nĩaracikinyanĩria. Jesus. I love you Jesus. Ninasikia Mungu akiniambia kama vile aliambia Moses. Wakati mmoja Mungu aliongea na Moses akamwambia, Moses, si unichukulie Harun umtoe katikati ya hawa watu, nimteue, nimfanye kuhani, alafu umuingize kwenye ofisi na mshonee nguo, watu wajue ya kwamba yeye si mtu wa kawaida.
Wakati ambao tunaimba amomori iroto shito, amomori ni kusema ya kwamba waliobomoa ndoto zetu hawana nguvu mwaka huu, maana zile ndoto zote walidhania kwamba wamebomoa zote, Mungu anakuja kuzitimiza. Sasa namsikia Mungu akiniambia niinulie huyu mtu, nimtumie kuondoa aibu ndani ya familia yake. Nani huyo ako ready nimtamkie neno, Mungu amtumie? Aibu ikikuona inajipanga, inaenda bio. In the name of Jesus. If you are there, shout Jesus. Haya, nataka lile jina unapenda sana kuitwa ulishout mbele za Bwana. Malaika alichukue alipeleke kwenye kiti cha enzi cha Baba. Si ni yeye ameniambia nikuinue? Na mimi ninakwambia kwamba ulitaje hilo jina lako unalopenda kuitwa sana. Unajua wengine hapa tunawaita majina lakini sio yale wanapenda, bali lile jina unapenda sana ulishout hilo jina. My God, later kasdagin. Mungu ananionyesha ukiondoa aibu mpaka kwenye kijiji chenu. Aibu kwenye kijiji chenu. Thank you Lord. Thank you Lord. Hebu sikia sauti ya Bwana very clear, ninasikia kutoka heaven. Mungu ananiambia atakupatia connection na watu wakubwa, na hii connection utaitumia kuondolea even kijiji chenu aibu. Maana wewe ndio utasema barabara ya kwenu itengenezwe. Wewe ndio utasema stima ya kwenu iangaliwe. Wewe ndio utasema area ya kwenu iangaliwe, maji iwekwe. Hey! Shout Jesus! Sikia hii. Wakati Mungu alinipatia favor na nikaingia mahali ambapo Mungu ananijengea, watu wa area ile hawajaikosa maji. Maji ya area hiyo ama maji ya kwetu wanga inafungwa siku kadhaa inaenda eneo lingine, lakini tangu nianze kujenga inahitaji tu simu moja, maji irudishwe saa hiyo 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 hiyo. Simu moja kwa watu wa maji, maji inarudishwa. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu, Baba akupatie sauti, sauti itakayoheshimiwa, sauti itakayosikika. Watu waiheshimu sauti yako, watu waheshimu kile utakachosema. Ninatangaza wakubwa wa miji wasikie sauti yako. Mungu akuinue level ya juu. Pokea mali, pokea vitu za heshima, pokea magari ya heshima, pokea majina ya heshima, pokea marafiki walioheshimika, pokea watu wenye sifa nzuri. Sema yes. Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu, Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu, watasema na nimebarikiwa, watasema, watasema nimebarikiwa, watasema, watasema nimeinuliwa, watasema nimeinuliwa, watasema nimeinuliwa, watasema. Adui zako wote watashangaa, adui zangu, adui zangu wote watashangaa, adui zangu watasema nimebarikiwa, watasema, watasema nimebarikiwa, watasema, watasema nimeinuliwa, watasema, watasema nimeinuliwa, watasema.
Unabii huu wa siku ya leo ni unabii utakupeleka mbali sana. Mwaka huu utaweza. Jambo lingine usisahau, utaenda na wao. This year Mungu atakubali ujipate maeneo ambayo hujawahi jipata. Tarehe 4 mwezi wa Januari nilichukuliwa na rafiki zangu tukiwa na one of my son, na wakatupeleka maeneo ambayo hatujawahi enda, hoteli ambayo hatujawahi enda, tukapatana na watu ambao hatujawahi patana na wao, miji tuliingia ambayo hatujawahi ingia, tukatembezwa areas ambazo hatujawahi tembezwa. Na halafu la kushangaza ni ya kwamba waliniambia hiyo hoteli kulala usiku mmoja ni shilingi 10,000, na kuna kwingine tulipelekwa kwa 28,000 kulala usiku mmoja. Lakini wale marafiki wa marafiki zangu waliniambia, Bishop, hii hoteli wakati utasikia uko free kuja kulala na kula na kunywa na your wife, sisi tutaisimamia. Wewe tu ni kuja na kusema ile siku unataka kuja. Ambia mwenzako utaenda na wao. Mwambie tena. Na kwa maana sijui kana kwamba ni vile kwao hakuna nabii ama ile kanisa anaedanga. Ninaona kama anashangaa na wengine naona kama wamechoka. Si ushike yeye mkono umuombee kuamini hili neno katika jina la Yesu Kristo. Ushike mtu mkono umwambie tu, Bwana, wacha huyu tu aamini hili neno. Muombee tu dakika moja aamini hili neno. Mungu aifungue hiyo milango, aamini hilo neno, aende na wao ng'ambo, aamini hili neno, aende US, aende UK, aende Africa, atembee Africa, aende na wao mashopping, aende na wao Mombasa, aende na wao kwenye mahoteli, aende na wao mahali kunatoka mambo mazuri, aende na wao mahali kunauzwa mashamba, aende na wao wakiuza magari, aende na wao akinunua gari lake, aende na wao, aende na yeye. Ambia Bwana huyu asipitwe na hiyo baraka, asipitwe na huo unabii, aende na wao. Shandererebos. Mwambie Bwana huyu aende na wao, asiachwe, aende na wao na arudi na mambo mazuri, aende na wao. Jesus, even me this year, my God. Natamani hili neno liwe langu Jehova. Nataka kwenda na wao kwenye hiyo mikutano. Nataka kwenda na wao Bwana kwenye hizo sehemu. My God, my God, my God. In the name of Jesus. Nataka kwenda na wao. Nataka kwenda na wao. Tangaza mwaka huu ataweza. Tangaza mwaka huu ataweza. In the name of Jesus. Muombee unabii huo mwingine ya kwamba mwaka huu ataweza. Ataweza kujenga. Ataweza kupata gari. Ataweza kupata zile vitu anahitaji. Tangaza huu mwaka ataweza. Labda hajawahi kuwa kwenye ibada ya kinabii, lakini muombee aamini unabii leo. Mwaka huu utaweza kuyafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu. Mwaka huu utaweza. Mwaka huu utaweza.
Mighty name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nyosha mikono kwenye hii altar, niombee 1 minute, niongee dakika zingine 5, nikuachilie. Pray for me 1 minute, please. If you love me, pray for me 1 minute. Hata kama hujawahi kutana na mimi tena, niombee 1 minute. In the name of Jesus. Niombee dakika moja. Niombee dakika moja vile Roho atakavyokusaidia. Niombee dakika moja vile Mungu atakavyokusaidia. Pray for me 1 minute. Pray for my family 1 minute. In the name of Jesus, Lord God of Israel, we love you, we love you, we love you, we love you, we love you. We adore you, Master. We know that you are able, Father. Serve me, my God, my Father. I need your support, oh God. I need your backup, oh God. I need you, Father, Lord, in my life. In the mighty name of Jesus, the year 2024, Lord God of Israel, stand with me, Father. Fight all my battles. Scatter the plans of my enemies. In the name of Jesus, Lord God of Israel, fight all my battles, Lord. In the name of Jesus, give me victory in all areas of my life. In the name of Jesus, use me this year, Father. Name of Jesus, for the glory
and honor of your holy name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ikiwa tarehe 7 Januari na ni Sunday ya kwanza, ni watu wangapi wanaweza sema, Bishop, leo nataka nianze mwaka na wewe, kunywa soda, kunywa yogurt, enda ukule dazi mahali. Nataka niwapatie hawa watu nafasi waje tu hapa kwenye madhabahu ya juu in the name of Jesus. Unasikia kwamba the year 2024 ungetaka kuanza baraka, maisha na baraka ya mchungaji, na wewe unasema ya kwamba Bishop, sio vile nimebarikiwa sana, lakini nahitaji hiyo baraka yako maishani mwangu. Do something, nami niseme jambo. Bible inasema wakati Isaac alitaka kubariki vijana wake, aliwaambia nataka kula nisimbe na nikule kitu kizuri. Akasema edeni, ama akamwambia Esau, enda uwinde na unipikie chakula kitamu. Nani anayesema siku ya leo, Bishop, hiki ni chakula kitamu, naomba ukule na mimi unibariki. Sikuwa nimepanga, but Bishop, I know you are God. I know ukitamka neno maishani mwangu, maisha yangu hayatakuwa vile. Bishop, ninajua ukiongea tu Mungu atanipatia urahisi wa maisha. Pamoja na unabii ambao tumenena siku ya leo, nimemsikia Roho wa Bwana akiniambia nipatie watu hiyo chance, na nimesema hata kama ni dazi, usiwe na shida. Wale wana uwezo wa kununua kuku sawa, wale wana uwezo wa kununua chai sawa, wale wana uwezo wa kununua koti, nguo, kiatu sawa, but you are there na unasema Bishop, I'm here today, bless me. You are my spiritual cover, you are my spiritual authority. Tamka neno, maroho machafu yanipatie njia. Tamka neno Bishop, njagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre. Tamka neno. Onawe ugaga atĩ igũrũ nĩrĩagũkirĩire.
Rĩu gĩtige kũmaka, amu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra.
Onawe
Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire.
Ũkaha
Jehova aroiga rĩu Kũmaka nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra.
Onawe.
Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra.
Na nĩguo Uga rĩngĩ.
Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra.
Onawe.
Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra.
Nĩguo mwarĩ wa ithe witũ. Nĩguo mwarĩ wa ithe witũ. Rĩngĩ.
Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra.
Yes. Bible katika maandiko yaliyo katika Exodus 27 from verse number 27, Bible inasema ya kwamba akamuita akamwambia, basi kuja, leta kile ambacho umeniletea nikule ili niweze kukubariki. Alipokula ndio alitamka maneno ambayo yako katika kuanzia 27, 28, 29. Hayo maneno ndio yalimfungulia Jacob njia. Maneno nitakayotamka siku ya leo yatafanya maisha yako yawe rahisi. Haijalishi ni nani aliyekuwa ameamua kukupatia uzito wa maisha, haitawezekana in the name of Jesus. Haitawezekana in the name of Jesus.
Nawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire.
Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra.
Onawe ugaga
igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra.
Mĩena mĩna. Mwaka ũyũ.
Unaweza ukatumia namba yangu, unaweza ukatumia till number kama ni simu, na kama ni cash unaweza kuiachilia kwenye hii madhabahu ya juu. Dakika moja tutaimba hii chorus mara mbili. Wakati unafanya hivyo, alafu nitamke neno la baraka kwa kila mmoja in the name of Jesus. Wakati unafanya hivyo,
Onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire.
Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra.
Yes. Baba, katika jina kuu safi la Yesu Kristo, nilikuja hapa na notebook niwafundishe watu wako, umekataa.
Umenipea neno la kinabii ambalo limefanya kazi na maombi mazito ya kuwaongoza mwaka huu. Baba, leo umewaambia waanze maisha, waanze wiki, waanze Sunday ya leo na kumbariki spiritual authority wao. Sio ya kwamba hujanibariki Baba. Jacob hakupelekea babake chakula maana hangepata. Maana hata kile alipatia baba yake, imagine alishika tu moja ya kondoo zake. Lakini baba hakuwa na macho, hakujua. But kile kilifanya Jacob abarikiwe, imagine alikitoa tu huko, kilikuwa cha baba yake. My friend, Mungu amenifunza asubuhi ya leo, na sikuwa ninajua ya kwamba nitakuja kutamka haya maneno kwenu. Lakini kila mmoja ambaye uko hapa mbele, Bible inasema ya kwamba waliokuwa nazo waliuza mali zao kwa ajili ya wale ambao hawakuwa nazo. Ninaomba hata wale ambao labda hawajakuja hapa mbele, unajua sijafungua macho siwaoni, hata nyinyi msimame niwabariki pamoja na hawa. Maana unaweza kuwa hauna, but your brother akiwa nazo anaweza akasimama mbele za Bwana kwa ajili yako. Na kwa ajili ya hawa wamekuja, ninatangaza even watu wa nyumba yako watafikiwa na hii baraka. Hii ninatamka leo itatajirisha familia yenu. Hii ninatamka leo itawafanya waende ng'ambo wale wanataka. Hii ninatamka leo itafanya maisha yawe rahisi. Mungu akatakupatia watu wa kukushikilia, watu ambao hawana matatizo, wako ready kukusupport in the name of Jesus. Nimesikia Mungu ameniambia wakati si nilikuwa nimesema tuibe mara mbili tukaiba moja. Nimekata hiyo moja kwa maana kuna kitu nimesikia. Masaa yameenda, but Mungu ameniambia wale wote ambao wana imani, hii koti yangu nitaiacha hapa kwenye madhabahu ya juu. Mtu atakuja tu ataiguza, mwenye atataka kuivaa avae, alafu utaitoa uiache hapa mtu mwingine avae. Tukimaliza ibada, hii nguo ni kama ile ya Elisha. Mahali popote utapata difficult, yani mambo yameng'adhia yatakuondokea katika jina la Yesu Kristo. Wakati Elisha aliachiwa nguo na Elia, Bible inasema alipofika mto Jordan, mto Jordan ulimpatia njia. My friend, utapata njia in the name of Jesus. Niliacha jaketi yangu siku moja tukiwa kule Githogoro kwa church, na warogi wakaja usiku huo. Watu wale walikuwa kwa church wakasikia uoga sana, lakini wakakumbuka waliona koti yangu. Walipoivaa kuchomoka nje, wachawi walienda bio na uchawi wao ukasabaratika. Mimi najua Mungu amenipenda, amenipaka, na chochote ambacho niko nacho kimebarikiwa. Wengine niliwapa nguo zangu, maisha yao yalibadilika kabisa. Walikuwa maskini, walikuwa hohehahe, walikuwa ombaomba, leo hii wamebarikiwa na mali mingi. Mungu amewainua level za juu. Na kama ungetaka kuhakikisha hivyo, ninakuambia, angalia mtu yeyote nishawaipatia kitu ambacho kimetoka kwangu, huyo mtu maisha yake lazima ya change. Mimi hata nikikupatia 100, hiyo si 100, hiyo ni mbegu ya kukufungulia mlango, ni kama funguo in your life. Na leo hii koti yangu itatumika na watu in the name of Jesus. Sasa sikia, inua mikono yako nitamke hayo maneno kwa jina la Yesu Kristo. Utakuwa unasema amen. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kutoka leo maisha yako yawe rahisi. Mungu aliyenitoa mbali sana kutoka shamba boy, mtu wa kudharauliwa, mtu wa kukamulia watu ng'ombe, leo hii amefanya jina langu lijulikane hata ng'ambo. Natangaza huyo Mungu akuelekee. Mungu ambaye hulipa bill zangu, Mungu ambaye hunisomeshea watoto, Mungu ambaye amenijengea nyumba ya 7 bedroom, huyo Mungu akuelekee sasa. Mungu ambaye amenipatia magari, huyo Mungu akuelekee sasa. Mungu ambaye huangalia akaunti zangu, huyo Mungu akuelekee sasa.
Mungu ambaye hunipigania vita, huyo Mungu apigane vita zako sasa. Mungu ambaye aliniondolea aibu, huyo Mungu akuondolee aibu. Aliyewabariki my brothers na my sisters, huyo Mungu akubarikie dada na ndugu zako.
Amen.
Mungu ambaye alijengea mama yangu nyumba nzuri, akambariki mama yangu, akamuondolea magonjwa, akazuilia roho ya kifo, huyo Mungu akuelekee na wazazi wako na watu wenu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu aliyeleta unity kwetu akupatie unity na wewe na watu wenu wapate unity in the name of Jesus. Tangazo la mwisho ndilo hili.
Yes.
Kuanzia leo, kile hujawahi tarajia in your life ndicho Mungu atakupatia.
Yes. Yes, Lord. Amen.
Na ninatangaza saa hii, Mungu hatawahi kupatia kile unahitaji, atakupatia zaidi ya kile unahitaji.
Yes, Lord. Amen. Amen.
Sikia na usikie vizuri leo, hata mshahara wenye utaenda kutamka utapewa zaidi ya huo mshahara. Mahali utaenda kulipiza kazi utapewa zaidi ya kile umetaja. Ninakuita zaidi ya kile unataka. Ninatangaza zaidi ya kile unataka. Mke mwema zaidi ya yule unataka. Mume mwema zaidi ya yule unataka. Biashara kubwa zaidi ya ile unataka. Pesa mingi zaidi ya zile unataka. Gari nzuri zaidi ya ile unataka. Oh my God, kuanzia siku ya leo hivi ndivyo utasema, mimi sikuwa ninataka hii, hii ni Mungu amenipatia. Mawazo yangu yalikuwa chini ya hii, lakini Mungu ameona ni vyema anipatie hii. Natangaza kuanzia leo zaidi ya kile unataka ndicho Mungu atakupatia.
Yes. Amen. Amen. Yes, Lord.
Leo Mungu amenitumia kutabiria maisha yako.
Yes.
Utakula zaidi ya kile unataka.
Amen.
Utakaa zaidi ya mahali unataka.
Yes.
Hey, my God, my God, my God. Kuna watu nasikia Mungu ananiambia your battle is over.
Amen.
Your battle is over.
Amen.
Nasema your battle is over.
Amen.
Vita yako imeisha.
Yes.
Vita yako na familia imeisha.
Yes.
Vita yako na bosi wako imeisha.
Yes.
Vita yako kazini imeisha. Madhabahu haya yamekutetea.
Amen.
Utauona wema wa Bwana. Utauona ukuu wa Bwana.
Yes.
Mungu ambaye amenipigania kutokana na majini, hirizi na uchawi na waganga na shetani, anakupigania leo. Pokea ushindi, ulale salama bila matatizo, tembea salama bila matatizo, in the name of Jesus.
Yes. Yes. Yes.
Aliye na imani ashike hiyo. Kuna magari 68 yanaachiliwa this year. Aliye na imani ashike hiyo.
I receive.
Kuna nyumba 35 zitajengwa this year.
Yes.
Aliye na imani ashike hii. Kuna watu wako hapa 15 wataenda nje ya nchi.
Yes.
Hallelujah! Aliye na imani ashike hii. Hiyo deni ilikuwa inakusumbua imekuwa cancelled.
Amen.
Imekuwa cancelled.
Amen.
Aliye na imani ashike hii.
Yes.
Kile ulitafuta miaka mingi kitajileta.
Yes.
Hautatafuta tena.
Yes, Lord.
Baba yangu ananiambia nikuambie mambo yamebadilika.
Amen.
Sio wewe utampigia simu, ndiye sasa atapiga.
Amen.
Sio wewe utamtafuta, ni yeye atakutafuta.
Amen.
Ni yeye atakuwa na mzigo sasa.
Amen.
Kile uliomba sasa ni yeye ataomba.
Yes.
Yeye mwenyewe Mungu atampatia mzigo. Mpira imebadilishanwa.
Majira imebadilishanwa, mambo yamebadilika.
Na la mwisho ndilo hili, hata hili uliliona likiwa ngumu sana na likakufanya ulie.
Yes.
Mungu ananiambia nikwambie, hata hili litamtukuza Jehova.
Amen.
Hata hili litakuwa testimony kwako.
Amen.
Hili ambalo umepitia ni nzito sana, limefanya ulie, limefanya ujiulize maswali mengi. Baba ananiambia nikwambie, hata hili alikuwa na mpango upitie huko kwote, ndio limtukuze Jehova. Hata hili litamtukuza Baba.
Yes.
Hata hili litamtukuza Baba. Hili lilifanya utoke kwenu, litamtukuza Jehova. Hili lilifanya ujipate hapa, litamtukuza Bwana. Hili lilifanya ulie, litamtukuza Baba. Hili lilifanya ukose usingizi, litamtukuza Bwana. Sema yeah. Yes.
Hata hili litamtukuza Bwana. Tunapoenda kumtolea Bwana siku ya leo hiyo sadaka ama sacrifice, na hivyo mnaenda kufanya na hivyo mnafanya, sikieni watu wa Mungu. Mungu analipenda hili kanisa. Licha ya mambo yote, tunaenda level nyingine. And this is our year.
Hallelujah. Amen.
Na hakuna mtu atakayepinga mpango wa Bwana ufaulu juu ya maisha yetu.
Thank you, Jesus.
Mungu amepanga kutuinua level nyingine.
Hallelujah.
Mungu amepanga kutubariki zaidi.
Yes, Lord.
Mungu amepanga kutupanua zaidi ya hivi.
Yes, Lord.
Mungu amepanga kututajirisha.
Yes.
Mungu amepanga kutupatia platform kubwa.
Yes, Jesus.
Mungu amepanga kutufungulia milango mikubwa.
Hallelujah.
Licha ya hali zote.
Say thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Sema tena.
Thank you, Jesus.
Na ya mwisho ndiyo hii. Aliyekupinga sana mwaka uliopita, this year atakusupport zaidi na utashangaa.
Amen.
Aliyekupinga sana, oh my God, nasikia Mungu akiniambia utakuwa kipenzi cha moyo.
Yes, Lord.
Mungu amekutafutia nafasi ndani ya mtu aliyekupinga sana.
Amen.
Ndani ya moyo wake Mungu amemwamuru akupende. Mungu amemwamuru akutafute.
Utakuwa kipenzi cha moyo na atakusupport sana. He. Kama ni wewe, si you shout Jesus.
Jesus.
Hey. My God, mi nashangaga na Mungu wenu. Mnajua Mungu anawapenda mpaka hata mimi ananifanya nishangae. Wakati mwingine ninakuanga na stress na shida, ai, nimekuja nihubiri amekataa. Lakini anasema hata hili litamtukuza Bwana. Na amesema utaenda na wao.
Hallelujah.
Lingine amesema ni gani? Mwaka huu utaweza. Ulipanga kufungua biashara ikashindikana, mwaka huu utaweza. Kile ulipanga kikakataa, mwaka huu utaweza. Hata hii church mwaka huu tutaweza. Hili ndilo neno nataka mbebe, mwaka huu tutaweza.
Yes.
Pastor Ben, naomba ukuje hapa kupatie hii koti uvae ukiwa wa kwanza, na ndani yake iko na pesa. Atakayemalizia nayo achukue hiyo pesa,
Naweza kuona mbali.
maana iko na pesa. Amen. Amen. Mtu atavaa hivyo, halafu ukishavaa utaliacha. Sadaka yako unaweza iachilia hapo. Pastor Ben, ni wewe nimeachia, ili uangalie atakaye kuwa wa mwisho. Hata wale wamekaa chini, yule atakuwa wa mwisho, na watu wasianze kurudi nyuma. Ndani ya hiyo koti, amen, iko na pesa. Nawe ugaga igũrũ.
Jehova roigare gĩtige kũmaka yamũkĩrĩra